Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, bado tunaendelea kukuletea yale ambayo yanaendelea kujiri kupitia Baitul Halali nambari 5 kwa siku ya leo, ikiwa inafanyika katika ukumbi wa Quality Center jijini Dar es Salaam. Pembezoni mwangu hapa niko na mshereheshaji wa shughuli zote za kidini, nikiwa nasema hivyo, lakini tukizungumzia Baitul Halali, huyu ndo amekuwa akizisimamia Baitul Halali zote. Nataka kupata experience kutoka kwake, ni namna gani Baitul Halali nambari 3, nambari 4, nambari 1 zina utofauti na Baitul Halali nambari 5. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mambo.
Safi. Kwa wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo, japo jitambulishe kwa jina, alafu tuingie katika kila ambacho nimekuuliza.
Jina langu naitwa Ismail Omar Hussein. Hili ndio jina langu, lakini tupo katika usiku wa furaha, usiku wa kurahauka, usiku wa kupata ladha mbalimbali za nyoyo. Kila kitu kina chakula chake. Mwili una chakula chake, lazima upate mapochopocho ule uweze kujisikia vizuri, lakini sabuni ya roho, roho pia ina chakula chake. Chakula chake ni kuweza kusikiliza vitu vizuri. Nafsi haipendi kusikiliza vitu vibaya, inapenda kusikiliza vitu vizuri. Ndio maana ukisikiliza vitu vizuri unapata kustarehe na kupata kuenjoy. Naam.
Wewe leo hapa uko kama nani?
Mimi ni msimamizi wa mashughuli mbalimbali kwa maana ya MC wenyewe wanasema msema chochote au master of ceremony, lakini leo hii nipo kama msimamizi katika event hii kubwa ya Baitul Halal. Baitul Halal hii imeanza Baitul Halal namba 1, imekuja namba 2, namba 3, namba 4 na leo tunatimiza mkono. Na mkono unajua shughuli yake ilivyo. Mtu akishika mkono kama nilivyoshika mimi, manake ni kitu kizito. Kwa hiyo kuna vitu vizito na vitu vikubwa vitafanyika humu ndani. Watu watarajie kushuhudia mambo makubwa, experience ya kutosha na exposure kwa wasanii wetu wa Kiislamu ambao tunataka kuwatoa katika stage moja kuwapeleka nyingine, ama kuwatoa katika stage ya national kuwapeleka katika international. Hili hasa ndiyo kusudio. Tunataka nao waweze kufika, wawe kama walivyokuwa kina Maher Zain, wawe kama kina Sami Yusuf na wasanii wengine wakubwa ambao ukitaja tu jina lao hivi sasa ni jina ambalo linatambulika, jina ambalo limeshiba, watoto wanasikia wakiimba kasida zao, wakiweza kustarehe na nashidi zao, na hasa katika siku tukufu kama siku hii ya Lailatul Eid.
Umezungumzia kwamba mnataka kupeleka wasanii international. Baitul Halali ni tamasha ambalo kwa asilimia kubwa linahusisha waimbaji wa ndani na hata wale wahudhuriaji ni wa hapa hapa nyumbani. Ni namna gani sasa Baitul Halali inapeleka watu international?
International ndio maana tumeanza kuleta watu kutoka katika nchi jirani. Leo hii unashuhudia kuna wasanii kutoka Burundi, kuna wasanii kutoka Kenya. Leo hii pia watu wataweza kumshuhudia Mbelgiji. Amekuja mtu kutoka Belgium, amekuja hapa. Ndivyo tunavyoweza kuisogeza katika hatua moja ama nyingine. Hatuwezi kuwatoa wasanii wetu kuwapeleka nje ya nchi, aidha kama ni Asia au Afrika hii au hata Ulaya. Hatuwezi kuwapeleka kama wao hawajatambulika. Kwa hiyo ili waweze kutambulika lazima tuwaalike watu kutoka nchi zetu hizi za ukanda wa jangwa la Sahara, tuweze kualika watu kutoka Asia, tuweze kualika watu kutoka Ulaya waweze kutizama mziki wetu wa Kitanzania ukoje, ladha zake. Na alhamdulillah Watanzania tumebahatika kupata lahaja za watu ambao walipita hapa katika wakoloni. Ukiangalia leo hii maneno yetu mengi kama lugha yetu ya Kiswahili yameingiliana na Kiarabu. Kwa hiyo hatupati tabu kutangaza mziki huu wa kasida ambao kwa namna moja ama nyingine unachukua zile naghma za Kiarabu. Naghma za Kiarabu unaona kuna zile bayati, nahwandi, sika, rasdi, ajem, zote zinaingia katika naghma. Tunaweza tukatia maneno ya Kiarabu, tunaweza tukatia maneno ya Kiswahili, lakini yatapita katika hizi naghma. Kwa hiyo ni lazima sisi tuweze kupata experience ya kutosha kwa wasanii wetu, ndipo tuweze wao tuweze kuwapatia fursa waweze kualikwa, waweze kuonekana na nchi nyingine pia na mabara mengine.
Badilika, jitambue, acha mazoea ni kauli mbiu ya Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania. Kupitia Baitul Halali, ni namna gani mmebadilika kutoka Baitul Halali namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na hii namba 5? Kipi ambacho tutaraji kukipata kupitia Baitul Halali namba 5?
Kubadilika kwanza, kitu kimoja kikubwa, Waislamu hawana event za kufurahi. Watu wengi wanafahamu kwamba Waislamu labda ni dini ya majonzi majonzi, Dini ya simanzi simanzi. Hapana, Uislamu sio dini ya majonzi wala simanzi. Uislamu ni dini ya furaha. Watu wanatakiwa warahauke, watu wanatakiwa wapendeze, wasipendeze kwenda kwenye maulidi peke yake. Wanakuja katika events kama hizi. Ndio maana tunaziandaa kila baada ya miezi miwili mitatu, tunafanya event kubwa kama hizi, Waislamu waweze kupata outing, watoke watembee na familia, tuweze kufanya tarbia, kwa maana kulea watoto. Watoto lazima wanachukua vile wanavyoona. Ndio maana event hii tunaruhusu watoto waje. Ni event tunaruhusu kila kitu kiweze kufanyika. Tunaruhusu mavazi mazuri. Leo hii unatuona tupo katika utamaduni wa vazi hili la Kiimarati. Mimi nimevaa Imarati, kila kitu kuanzia juu mpaka chini. Kama nilivyosema mwanzo, naghma hizi tunaiga. Lazima tupite katika mifumo ambayo wamepita wenzetu. Ndio maana leo hii tuko hivi. Kwa hiyo tunafurahi na kuburudika pia.
Kuna Watanzania ambao wanawadharau waimbaji wa hapa nyumbani, lakini hii ni moja ya njia ya kuwatambulisha na kuwapeleka kimataifa. Watu ambao wanawadharau wasanii wa hapa nyumbani, wito wako kwao unawaambiaje?
Kwa bahati nzuri sana Watanzania ni watu wa kupenda kukatisha tamaa watu. Hii ni bahati nzuri, Watanzania wapo hivyo. Unaona, sio mbaya. Hii ni bahati nzuri. Kwa nini nasema bahati nzuri? Kwa mtu anayejitambua itamfanya aweze ku make more efforts kwa ajili ya kitu chake anachokifanya. Leo hii Thamarat TV watu wanaweza wakaidharau, lakini mkifanya kazi ipasavyo itakuja kuwa ni TV moja kubwa sana. Watu wanaitegemea, watu wanaweza kuithamini, hawafanyi jambo lao mpaka waweze kuiita. Lakini haiwezi kuwa hivyo tu, ni mpaka nyinyi muweze kujitolea. Kwa hiyo na sisi Baitul Halali lazima unatuona tunapambana, tunapigana, tunahamasisha ili watu waweze kuzoea hili jambo. Japokuwa tunakatishwa tamaa, watu wanaweza kusema event itakuwa ile bana, unaona wakina nani hawafanyi event na hichi na kile. Wanaangalia dosari ndogo ndogo, hawaangalii yale mazuri. Na sisi ile dosari wakiangalia wakisema, sisi hatufumbi macho tukaona kwamba tukanyongeka. Hapana, sisi tunasema hizi ni changamoto, tutazifanyia kazi tuweze kupata kitu kilichokuwa kizuri. Ndio maana Baitul Halali namba 1 haifanani na namba 2, Baitul Halali namba 2 haifanani na namba 3, na hata iliyopita namba 4 ambayo ilikuwa katika Idi ile ya Ramadhani haifanani na hii. Katika kila kitu ukiangalia, katika jinsi tulivyopendeza ukumbi, hata chakula pia ni kitu kizuri sana tumejaribu kutengeneza. Naam. Naam. Bana, nikushukuru sana wewe pia.
Asante sana, nikutakie kazi njema.
Shukrani sana. Okay.